Zako za muziki na hasa B Band?
Kwanza mpaka sasa hivi ni ngumu sana kuamini kama ni kweli hatuko naye tena, lakini tunaamini tupo naye kiroho kwa sababu tunaendelea kufeel uwepo wake, tunaendelea kuwaona watoto wake, tunaendelea kusikiliza miziki yake.
Mm.
Umeona, tunaendelea kuulizwa habari zake kila siku, kila ninapoenda ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, sababu Mwenyezi Mungu ndo mpango wa kila kitu.
Naam, ukaaji wenu na mzee Zahiri Ali Zorro kwa namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa mwanamuziki na mkishirikiana naye katika B Band.
Yeah. Yeah.
Sasa naona kidogo nguvu zikipungua, nyinyi mnasonga mbele zaidi.
Yeah.
Ni namna gani mnafanya kazi zenu? Kwa sababu wakati wa Maunda nilikuwa namuona mzee Zahiri na Maunda ni washikaji, yaani ile sana tu.
Yeah. Yes, ndio.
Kwenu ninyi watoto wa kiume ilikuwaje?
Nafikiri ni the same same, unajua watoto wa kike na baba zao inavyokuwa ni kitu cha tofauti.
Mm.
Kwa mzee Zorro kwa mfano, kama mimi namhesabu zaidi pembeni ya kuwa baba, namhesabu kama partner katika kazi, kwa sababu tumefanya kazi mara muda mrefu, na mara nyingi tukizungumza tunazungumza kuhusu kazi mara nyingi sana. Kama anaweza kukushauri, anaweza kukukosoa pasi kusita wakati wote. Kwa hiyo iko hivyo zaidi, na mara nyingi yeye anapenda sana kuzungumzia masuala ya kazi.
Mm-hmm.
Yes.
Mm.
Yeah.
Anapenda kazi. Na tuangalie namna gani B Band ilivyotengenezwa, alafu baba anapogeuka kuwa chini ya mwanawe zaidi, tunapozungumzia kwenye hiyo partnership, mambo yakoje na afya ya B Band?
Yeah. All right. Yeah. Yeah, okay. Cha kwanza ujue uzuri wa B Band ni wazo ambalo lilikuja wakati huo nilipokuwa tulianza kama Bila Vem na mwenzangu Masiga, tushafanya interview zamani.
Mm, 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 mm.
Tukaja baadaye nikaja kujiunga na In Africa Band kina Bob Rudala, kina Bizman pale, Enrico producer wangu wa kwanza kabisa.
Yes. Mm, mm, mm,
Kwa pale niweza kujifunza vitu vingi, na pale ndipo nilipogundua fursa kubwa zaidi katika muziki wa live, kwa namna gani naweza nikaufanya ukawa kibiashara tofauti na brands zingine zilizotangulia kabla yetu.
mm.
Yes.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukumapproach mzee ilikuwa pia ni rahisi, kwa sababu unahitaji kuwa pamoja na kuwa unajulikana, lakini unapokuwa na mwanamuziki ambaye age yake imeenda na ana experience, unapata nafasi ya kuaminika.
Mm, mm,
Ndio maana tukamchukua pia kama na maneno uvuruge, tuko naye kwa miaka yote.
mm.
Yes.
Mm-hmm. Unapozungumzia live band ni rahisi kiasi gani na kupiga kopi katika hoteli za baharini huko watu wanakopiga?
Yes. Naam. Kwanza kuwa na band inakufanya uishi katika muziki. Inakufanya uishi katika muziki kama kazi, kwa sababu kama unavyoangalia nimeweza kusustain kuendelea katika biashara ya muziki kwa sababu kwanza mauzo yenyewe ya muziki kutokana na hizi piracy zilivyokuwepo nyingi, yani nimekuwa ni kitu ni biashara ngumu sana.
Mm.
Unasikia wanamuziki hadi maarufu sasa hivi Tanzania wanalalamika kuhusu masuala ya mauzo ya kazi zao, lakini kupitia live performance hizi ni moja kwa moja na kwa mimi na mteja, mimi na washabiki, umeona, na tumeweza kutengeneza foundation ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yes, yeah.
Mm. Namna gani unavyoweza kuenda kufanya kazi zako na kuwafikia hao washabiki wako?
Yeah. Yes, kwa mfano sisi, kwa mfano kama weekly tuna sehemu mbalimbali tunaweza kuwa tunapatikana kama Tiffany Diamond Hotel iko mjini pale, tunapiga Juliana, Mbezi Beach na venues zingine mbalimbali ambazo tunaenda kupiga za kuzunguka Dar es Salaam na Tanzania, ambazo tunaenda kwa mialiko maalum kwa watu ambao wanakuwa wanaandaa hizo event, na pia tunafanya corporate events nyingi sana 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 sana, yeah.
Mm. Mm. Mm-hmm. Na mwimbo wa Life kwa sasa unafanya vizuri sana. Hebu kwanza tupe kionjo.
Naam.
Wapo wengine jamani, B Band sio kwamba yuko peke yake Banana, sio Ismail peke yake, lakini Bob Rudala yuko hapa na dada jina lake
Oh yes. Yes, Shubra Kitenge.
Ashura Kitenge.
Ashura Kitenge.
Yeah.
Safi kabisa. Kwa hivyo tupate kionjo, lakini utatuambia kwa nini live.
Yes. Oh, okay.
Yep.
Maisha kufurahi, nyakati ziko nyingi, kuna shida na raha, machozi furaha, tusisahau kuishi. Maisha kufurahi, yeah.
Wewe
Nyakati ziko nyingi, kuna shida na raha, machozi furaha, tusisahau kuishi.
twende.
Yeah. Shida ziishi,
In this life,
Zinaishaje?
shida ziishi,
Ndo maisha.
in this life,
shida ziishi, tusisahau kuishi. Yeah.
Ishi.
Shida ziishi, shida ziishi, shida ziishi, tusisahau kuishi.
in this life, in this life, tusisahau kuishi.
Hatari kabisa jamani, msisahau kuishi. Mmesikia kutoka B Band kwamba shida haziishi, iwe iwavyo, maisha lazima yaendelee.
No. Yeah. Yeah.
Nini kilitokea mpaka ukahisi utengeneze Life kwamba shida haziishi?
All right.
Na ni ukweli.
Yeah. Sisi wakati tunaanza kuandaa hii project yetu, kwanza hii ni EP, ni muunganiko wa kazi zetu takriban 4 ambazo ziko tayari, hata music videos zake zote ziko tayari. Tunapanga tu tarehe rasmi tutatangaza ya kuzindua. Life ilikuja kutokana na watu wengi sasa hivi ukiangalia maudhui ya nyimbo nyingi za vijana wengi wanazotunga sasa hivi, hata watu wazima wengine pia wanaweka sana lugha zisizofaa, naweza kusema, kwa maana kwamba hazina maadili yalokuwa sahihi. Yaani maana yake ukitaka kuimba wimbo sasa hivi uhit, maana lazima uimbe matusi, uimbe vitu kama hivyo. Lakini sisi tukasema hapana, unaweza ukaimba melody nzuri na vitu vya msingi ambavyo kikamgusa mtu. Tukafikia kuja na hiyo kitu kwamba kwanza watu wanasahau kuishi, watu wana masononeko mengi sana, wana makasiriko, watu wanahangaika na kazi, kutafuta hela, kutafuta maada, kutafuta makodi, yani mambo mengi. Sasa lakini sasa usahau kuishi basi hata ya mambo yote ya hiyo ndio inspiration main. Yes.
Na nauona kama ni wimbo wakati wote.
Yeah, naam, naam, naam.
Kwenye hiyo rhythm yake namna gani ilivyoimbwa na ukweli ulioko mbele yetu.
Tunashukuru Mungu. Yeah.
Sasa Banana, umekuwa kwenye muziki na niseme ni mbegu iliyoota.
Yes, yeah. Yeah. Naam.
Maanake kama mzee mwenyewe alikuwa mtu wa muziki kwa sana tu ile sana. Kwa hivyo anapokuona una bingwa kabisa, bingwa wakati wote.
Bingwa kabisa.
Anainukia kwenye muziki na wewe unakuja, anakuja Maunda, anakuja Ismail, anawaachia mkiingia.
Oh.
Sasa hebu tuangalie safari yako jinsi ilivyokuwa. Tumekushuhudia na hayo yakaenda, ukaonekana, ukaingia katika game na umeenea.
Yeah.
Umewezaje kumaintain hii na ukizingatia baadhi ya watu wanaishia njiani?
Alright. Cha kwanza ni mapenzi, mahaba ya dhati na hii kazi ambayo naifanya. Na kitu kimoja, kila siku ninapoamka asubuhi ninapokuwa naenda kazini, nipo excited, najisikia kama ndio leo naanza kufanya hii kazi. Na kujifunza kazi na kufundishwa na walimu, kusikiliza walimu walionifundisha mbalimbali kwa vipindi mbalimbali kwa ufasaha. Kwa sababu cha mwisho pia na kitu kizuri ni kwamba watu wengi watakuwa wafahamu kwamba hii ni kazi, sio kwamba mburudishaji ndio mburudikaji, sio tuseme kwa maana wewe kwa sababu unaburudisha unaburudika mwanzo mwisho nao.
Bata mwanzo mwisho.
Kwa hiyo hii ni kazi na naipenda kazi nayoifanya, najifunza kila siku ku upgrade na ku update mfumo wetu mzima. Yes, kwa hiyo hicho kinanisaidia na kusikiliza pia, kukubali kukosolewa, kwa sababu huwezi ukawa bora kila siku. Yes.
Kabisa.
Yeah.
Ni vitu gani unavyovifanya kukulinda wewe Banana Zahiri Ali Zorro kubakia kwenye game, sauti ikaendelea kuwa pale pale, afya yako ikawa imara, familia yako ikaishi vile vile?
Yeah. Yeah. Cha kwanza, kuwa na amani ya moyo. Umeona, kuwa na amani ya moyo na kuto kuruhusu vitu vingi vinivuruge bila sababu ya msingi, na pia kuwa na nafasi yangu mwenyewe binafsi, kwa maana kwamba yani kuna muda unatakiwa uwe, yani wewe mwenyewe ujitafakari, ujisikilize. Maana unajua ukiwa muda wote umezingirwa na mambo mengi, sasa sauti yako ya ndani utaisikia saa ngapi?
Unavurugwa.
Yes, kupata nafasi ya kujisikiliza mimi mwenyewe pia, na si kila kitu kukifanya, kwa kila kitu pia tunafanya kwa kiasi. Umenisoma maana ya yeah.
Mwenzako anakupa amani kiasi gani akikuruhusu kufanya kazi unaoifanya inayokutanisha watu wengi saa za usiku wa manane? Ana relax, analala, anakungoja, au inabidi mwende wote ili aone bebi wangu aibwi?
Tunaimba naye yuko hapo.
Mashallah. Tutamtafuta kwa wakati mwingine. Ametrim, maanake nilikuwa nakumbuka wakati ule tofauti.
Yeah, umeona.
Lakini pamoja na kwamba mnaimba wote, ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu Banana huwezi kumzuia mshabiki ambaye yuko excited kukuona akiwa mkoani, akiwa wapi, akamwona Banana akajikuta anahemko, hataki hata kumkumbatia, kupiga picha, kufanyaje.
Cha kwanza unajua kila kitu kina mipaka.
Yeah.
Na hii fani tumeingia ni miaka mingi sana sasa hivi nipo, na inajulikana, mashabiki wanajulikana, mashabiki ni mashabiki, watabaki kwa mashabiki, na tunawapenda sana mashabiki zetu, na wala hatuwezi kuzuia mashabiki kufanya mambo yote ya kishabiki katika mipaka ambayo iko sahihi ya kujiheshimu na kuheshimu utamaduni wetu.
Yes. Yeah. Naam. Umeshuhudia mabadiliko ya muziki wetu tangu wakati huo, na sasa kuna Bongo Flava, Afrobeat, amapiano, hip hop na sasa singeli bila shaka, eh?
Yeah. Yeah.
Lakini wewe umekomaa na muziki wa B band, eh? Na au muziki wa band. Je, kuna baadhi ya vionjo uchanganya katika muziki wako?
Kwanza cha kwanza unajua ukija kusikiliza vizuri, sisi wenyewe kwanza tunajichanganya. Maana sasa hivi wenyewe hata tukisema Bongo Flava ndio muziki uliotambulisha, lakini Bongo Flava ni mdundo wa aina gani? Muziki wa aina gani? Sana sana ni kila ladha yoyote ya kidunia ukipiga Kiswahili kibongo bongo, hiyo inakuwa ni flavor ya kibongo, ndio Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo hata ukisikiza kama mfano rekodi yetu mpya Life, huwezi kusema Bongo Flava, huwezi kusema muziki wa band, huwezi kusema ni muziki tu mzuri. Kwa hiyo mimi Focus yangu kubwa ipo na timu yangu ni kufanya muziki mzuri, watu wafurahie, tukonge nyoyo za watu. Mtu yeye atavyo sasa atavyoamua kuita mtindo huo kwa fikra zake ni yeye tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia B-Band haina mtindo maalum,
Hatuna kwa kweli, hatuna. Kwa sababu na hiyo inatokana na experience tulikuwa nayo. Sisi tunapiga zetu wenyewe za kutunga, tunapiga na za watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani.
mchanganyo wa vitu gani?
Nafikiri pia sisi inatuongezea wigo mpana hata wa kuweza kuandaa muziki yetu. Bwana, kuna mtaalamu hapa anaweza akapita na reggae vizuri sana za kila aina, bwana Ismail Kipila.
Hatari.
Kuna Bob Rudala pale, mzee wa Juli, baba mwenye nyumba, ona kuna Shura pale anaweza kufanya mambo mazuri sana.
Hatari kabisa. Julie mimi. Basi tuishie hapo.
Hatari.
Lakini tuangalie kidogo ile ni safari ndefu.
Oh yeah, Bob, let's do that. Yeah.
Twende babu.
Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume,
Twende.
Mume.
mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Yeah, come on, yeah.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya
Ah, Bob. Hey!
Ya siku nyingi, kwani upendo linakuwa kulingana na wakati.
siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha.
Umo.
Oh, yeah, let's go. Oh yeah.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu,
Wewe.
Yeah.
nakuhusuru wewe, wala moyo wangu, I love you.
Mashallah, mashallah, asante sana. Naam, Bob Rudala yupo na huyu tutamtafuta wakati mwingine tuangalie mambo mengine mazuri zaidi.
Yes. Inshallah. Oh yeah.
Banana, wanamuziki wachache sana wa Bongo Flava ambao wanaweza kufanya live band.
Yeah.
Unadhani ugumu uko wapi? Na wewe je, leo hii tutakukuta huko?
Ugumu wa kwanza ni wanamuziki wengi wanakataa kuwekeza sio tu fedha, kuwekeza na muda, kwa sababu ili ufanye live lazima uwe na wanamuziki na lazima mfanye mazoezi. Sasa wanamuziki wengi wanaendekeza zaidi umaarufu, rehearsals hawatokei, umeona, kulipa wanamuziki inakuwa kuna ugumu, ingawa kwenye hiyo swala la kulipa wanamuziki sometimes unaweza kuiweka wakati mwingine ikawa inategemea pia na waandaaji, umeona, waandaaji wa hizi event ambao ndio mabosi zetu, wanakuwa pia malipo wanayotoa ni hafifu kuliko, yanashindwa mtu kukidhi kuwa na wanamuziki live. Lakini pia sasa hivi kitu sio kweli, kwa sababu unakuta mtu anakuwa kwenye stage na madansa 32, kwa hiyo maana yake definitely anaanza kuwa na wanamuziki wakapiga live. Kwa hiyo tunajitahidi, ndio maana sisi tunajitahidi sana kuzidi kutambulisha utamaduni hasa sisi kizazi chetu, kwa sababu sisi tumerithi kutoka kwa wazee wetu na sisi tunaendelea kurithisha generation hii kwa vitendo.
Yeah. Yes, mnaopiga live band, ndio. Mwitikio ukoje na huwa mnapiga maeneo gani hasa ambako watu wanakuja? Achana na hizo ambazo mmealikwa kwenda kupiga. Mkiamua leo tunapiga labda Mango Garden.
Yeah. Kwa sasa hivi tulipofikia sisi kwa kweli tunashukuru. Yaani ni popote sasa hivi tunapopiga Dar es Salaam Tanzania, ni wanasema wenyewe vijana wanasema tunaondoka na kijiji.
Nyomi.
Yaani kwa sababu tumeweza kufikia hatua kwa maana kwamba kukidhi ile haja watu walikuwa wanatamani, na hasa baada ya kwanza kutoa hizi ngoma zetu mpya, yani ina maana tumeanza kama tunajitambulisha kwa hii kizazi cha sasa hivi. Yeah.
Na zaidi ya hayo tu wanasema kizuri hakikosi kasoro, lakini changamoto katika maisha ni sehemu.
Yeah.
Umeimba katika life.
Yeah.
Unaziangalia changamoto za kibiashara na kijamii unazokumbana nazo katika muziki wa bendi nchini Tanzania.
Banana umefanikiwa kuzishinda au kuziepuka vipi, na jinsi ambavyo unamiliki soko linalobadilika?
Oh. Cha kwanza changamoto ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, kwa sababu kila siku kuna changamoto za kibiashara, kuna ushindani wa kibiashara, kuna watu wanakuja wengine wanavunja bei ili mradi kuharibu taratibu, lakini sisi tunazingatia zaidi viwango na tunakabiliana na changamoto kadri zinavyokuja, kwa sababu hatuwezi kuziepuka.
Mm.
Na kuhusu mabadiliko ya soko, ndio maana umeona sisi kutoka kuwa bendi ya kawaida mpaka sasa hivi tumekuwa ni kampuni kubwa ambayo ni record label, ambayo kuna vitu vingi, matawi mengi, na hilo ndio wazo kuzidi kukua na kuweza kutoa fursa zaidi kwa bands zingine.
Mm-hmm. Mm.
Tunataka pia sisi kuwa ndio main platform ya uwezekano wa kupata band zote Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi band ambazo tunazimanage kama B Band zinafika 5.
Mm-hmm. Mpaka sasa unaweza kuzitaja?
Yeah, yes. Yeah.
Mm-hmm.
Siwezi kuzitaja kutokana na sababu mbalimbali za kibiashara, ila zinajulikana, lakini ni zetu.
Ziko chini ya B-Band na zinafanya vizuri.
Ya B Band, yes. Ni zetu kabisa. Sana, ni za kwetu kabisa.
Basi tukitoka nje ya mic itabidi tuzungumze kidogo, tujue hapa na pale, manake hapa lazima waje na lazima tuwatafute tuwajue kwa kazi nzuri ambayo wanafanya.
Yes, of course. Naam, naam, naam.
Sasa uwepo wa majukwaa ya kidijitali mfano YouTube, Boomplay, Spotify umesaidia baadhi ya bendi kufikia hadhira mpya, lakini si nyingi zinazoendana na kasi hiyo.
Yes. Naam, naam.
Hebu tuiangalie B-Band.
Yes, yes. Yeah.
Nini siri ya mafanikio?
Cha kwanza, management yetu iko thabiti, ina nguvu, na tunakuwa mara nyingi tunashirikiana na wataalamu wa teknolojia kuweza kutushauri namna gani na vitu gani vya kufanya na sahihi. Kwa mfano kama sasa hivi kuna swala ambalo band nyingi linasumbua, ni swala za muda wa nyimbo zao.
Mm.
Umeona, unakuta dakika lazima ziwe sahihi ili iweze kuchezwa, iweze kuangaliwa pia zaidi, iweze kupromote zaidi. Na sisi tunafanya sana promotion. Kwa mfano hata ukiangalia hata kwenye page yangu ni masaa 24, ni utasikia pale ni B-Band, Bananazorro Muziki Life, ni kila siku kila saa. Kwa hiyo watu wanakuwa, mtu anaona okay, nikitaka kujua habari za B-Band niingie hapa, napata link naenda kutazama.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Mafanikio?
Mafanikio alhamdulillah, no complain. Yeah, mashallah, mashallah, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Bananazorro, unatumia mbinu gani za uzalishaji na usambazaji wa kazi zako ukizungumzia Pirates kule nyuma?
Yeah, okay. Yeah.
Muziki kulingana na mabadiliko ya kiteknolojia.
Yes. Aya, kwa mfano kama sasa hivi unajua, maanake siku hizi tena hakuna masuala ya kuuza CD wala kuuza kanda kama zamani tulikuwa tunafanya pale Congo Corridor.
Mm.
Sasa hivi ni moja kwa moja mfumo upo wa kuuza muziki online duniani.
Mm. Mm-hmm.
Ingawa pia sasa hivi ni ngumu zaidi kuuza muziki online kwa sababu unaweza kusikia muziki wowote na kwa download muziki wowote bure.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeona, tunajitahidi sasa hivi sasa kuweza kuwashawishi washabiki zetu kununua sasa katika hizi platform. Yaani kama unapenda kwa muziki wa Bananazorro basi nunua.
Mm.
Maana pale kuna option ya kusikiliza bure au kununua. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Tunajitahidi sana ya.
Na ni option gani ambayo umekwenda nayo? Bure au?
No, sasa zote zinapatikana, lakini tunashukuru Mungu kwa kweli wanajitahidi kuanza kununua, lakini ni sio biashara rahisi.
Mm.
Sasa na ndio maana unaona wasanii wengi wanapata depression nini, kwa sababu ni wana struggle au recording artist.
Mm.
Ingawa ni maarufu sana, wana struggle kwa sababu hakuna chanzo chochote cha msingi cha kuingizia mapato na wameshagoma kuperform vile vile.
Mm. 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 Mm-hmm.
Ingawa siku hizi wameweza kuperform.
Tutafika.
Yeah.
Lakini Bananazorro anawezaje kuepuka scandals, kiki?
Cha kwanza kujitunza. Najitunza, nalala kwa wakati.
Mm-hmm. Unajitunza, unalala kwa wakati au kuna kiranja akisema
Nalala kwa wakati. Yaani cha kwanza, okay, kiukweli niko hivi. Lazima hii kazi ili iheshimiwe, lazima na mimi niheshimu.
amen.
Na mimi mwenyewe niheshimu.
Mm.
Na tunafanya kazi kama na taasisi za serikali, taasisi za binafsi, mashirika ya kimataifa, ambao sasa tabia yako pia peke yake nje ya jukwaa nayo inaweza kukukost kwa vitu vingi sana.
Mm. Inaweza ikazingua. Yeah? Mm.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Nikipata Nauli, Mliimba na Mjomba na zingine.
Yes.
Ni nyimbo zenye ujumbe na ulifanya vizuri, lakini sasa hivi hatupati tungo za aina hiyo. Nyingi ni za kusifia ise.
Yeah.
Unadhani kizazi hiki hakistahili tungo zenye ujumbe kama Mjomba?
Nafikiri kwa sababu yeye mjomba siku akija anaweza kulizungumzia hilo vizuri, kwa sababu kwa upande wetu sisi bado tunaendelea kuhamasisha kadi kinachotujia mbele, kwa sababu sisi tunaamini sisi ndio kioo cha jamii na jamii inatutazama sisi kama mfano wa kuigwa.
Upande wa B-Band? Mm.
Ndio maana sisi unaweza ukiangalia mambo mengi tunayoyazungumzia ni mambo yaliyonyooka moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru na asante jamii yetu na asante sana serikali yetu, yani tuko vizuri katika hilo swala.
Mm-hmm. Nje ya muziki Banana anafanya nini?
Yeah.
Nje ya muziki mimi ni mwigizaji, yes, I'm a professional actor kabisa sasa hivi.
Yes. Yes.
Niko katika tamthilia ya Huba, yes, na muziki unachukua muda wangu mwingi sana.
Yep.
Nje ya muziki nafanya muziki, nafanya filamu, afu nafanya tena muziki.
Naam, mwanamuziki gani kwa sasa ambaye wewe unamkubali? Tukiangalia kwenye R&B, kwenye Bongo Flava, tukija kwenye hao watu wa Singeli, nani anagusa moyo wako? At least hata ukisema Banana anapenda muziki wakati ambao yeye afanye muziki, anasikiliza nini?
Adogo pattern.
Yuko njiani yuko njiani hapa.
Oh yeah. Oh yeah, yeah. Yes.
Kwa nini umemchagua yeye?
Kwa sababu kwanza unajua kulikuwepo na mchakato hapa mkubwa sana wa kutafuta mdundo wa taifa.
Wa taifa.
Sasa mdundo wa taifa watu walikaa vikao, wakakaa na kakaa na magwiji na magwiji kabisa walobobea, lakini haikuleta matokeo yoyote. Hakujua sasa wanatafuta kitu gani. Lakini ukiangalia mziki wa Singeli asili yake ulipoanzia ni Tanzania. Ingawa bado kuna changamoto wanasema kuhusu haiwezi kuwa mziki wa Tanzania kwa sababu ya lugha, sijui kuna lugha zo za matusi. Ule ni mwanzo. Kwa hiyo kwa wewe wanamuziki sasa kama sisi ambao tunaimba sawa sawa, basi sisi tutaimba katika lugha zilizonyooka huko mbeleni kuzidi kuweka nani. Kwa hiyo ukimwangalia kama yule anavyoimba ni sauti fulani ambayo kwanza hujawahi kuisikia. Huwezi kufananisha sijui na Lokua Kanza, huwezi kufananisha sijui na Ferre Gola, huwezi kufananisha na kitu fulani.
Very unique.
Kwa hiyo ni raha kusikiza. So
Lakini kwa mtazamo wako wewe hapo ulipo Banana, unaweza ukaniambia sasa hivi lipigwe singeli hapa, unanyanyuka unacheza?
Mimi inategemea niko katika mazingira gani.
Maana yake nini?
Yaani kwa mfano kama nimetulia katika mazingira na watu ambao watashangaa sana, nitakuwa nachezesha hata miguu chini, lakini beat nzuri. Kwa sababu okay, cha kwanza sisi tunapenda muziki, kama mimi napenda muziki wote ambao mzuri na umefanywa vizuri. Sasa ingawa hiyo singeli kuna nyingi ambazo hazijafanywa kiprofessional, kwa maana yake kurekodiwa, nyingi za live live tu watu wamejam kwenye ma stage basi.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi tutapata kiburudisho kingine.
Yes.
Lakini Olivia anasema anayo maadili sana Banana, na ukubali ule wimbo alioimba na Christian Bella.
Ah, okay.
Tuende kazi. Rose anasema kuna shida na raha, shida haziishi, kakubali live.
Yeah, shukran sana.
Yeah, tupate ujumbe mwingine kutoka kwenye ukurasa wetu wa Facebook sasa, ambako ndiko huko tuko live vile vile kwenye YouTube vile vile Instagram ya BBC Swahili.
Yeah.
Benedicto Mhangilu anasema siku hizi wanatuimbia ovyo kabisa hawa vijana, japo ni kijana mwenzao but wanatuimbia utumbo kabisa. Hamna muziki wa kukaa na wazazi mkaangalia.
Naam, naam.
Abo isikilize B Band vizuri.
Yes, ndio, naam, naam, naam.
Okay, Mo Osial Muhoza anasema mshua sana huyo mdingi, nampenda sana nyimbo zake.
Shukran.
Lakini Babu Ngumbao Sini anasema Banana yuko vizuri sana. Yeye ni mtazamo wake huu akisema namna hiyo.
Asante sana.
Na Onesmo 260 anasema sasa hivi hamna ujumbe kivile kikubwa, burudani tu, kizazi cha mwaka 2000. Ameachia hapo. Lakini Aziza Haji anasema mtu akishasikia kinanda cha singeli tu ujumbe una shida nao hapo, vumbi tu miguuni. Mdundo wa taifa unatafutwa jamani, kaeni kwa kutulia. Miziki miziki anakuambia namna hiyo. Huyu ni Elliot Andrew anasema hivyo. Lakini Bakari Msangazi anasema nitasahau nyimbo zake zote ila moja tu aliomwimbia mama yake. Hakika ule wimbo utaishi milele, si kwa mama yake pekee bali hata kwa mama zetu.
Oh yeah.
Ni wimbo ambao una hisia za kipekee sana.
Oh, shukran.
Hebu niache kwanza hapa ujumbe mmoja afu tusikie mama yangu. Zack Shiga anasema Tanzania ina waimbaji na watunzi wa tungo mbalimbali wanaojua kutunga nyimbo. Ningewashauri vijana wanaopenda nyimbo nzuri watumie akili na kuimba kwa maneno ya busara.
Naam, naam.
Nende kwa mama yangu.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele. Wewe ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, mawazo yako mama
Taimulikayo mbele yangu
We.
yanaongoza maisha yangu.
yanaongoza maisha yangu. Whoa.
Oh, wewe.
Umeisha hivyo eh? Mami kama mama nilikuwa nimetulia hapa nikisikiliza na kuvuka mabonde na milima.
Oh yeah.
Ni kitu gani ambacho unatamani kukiona kikibadilika au kikiboreshwa zaidi katika muziki wa dansi? Tukiangalia B Band kuna watu kama Sikinde, kuna O2, kuna wengine ambao wanaopiga hizo ambazo zina mahadhi ya Kongo.
Yeah.
Nini kinachowezekana kubadilishwa burudani ikaendelea kuwa burudani, lakini kama hivi unavyosikia Maneno, ujumbe tunaendelea kuupata kama zama za akina Mzee Zahiri Ali Zorro.
Naam. Cha kwanza kwanza ni kwenda na wakati. Kwenda na wakati maana yake sio kufanya mambo yasiyofaa, kwa sababu ndio yanakuwa yana trend, lakini kwenda na wakati kwa maana namna sahihi ya kutangaza hizi band, namna sahihi ya kurecord, studio sahihi za kurecord nazo na namna ya kupresent ule mziki katika jamii, na kuwa na management ambayo ya kisasa yenye nguvu ya ushindani, kujua mawazo. Sio kwamba kwa sababu zamani tulikuwa tunafanyaga tunaandikaga matambara tukipiga sehemu, siku hizi tuandike tambara, kuna jamaa anachora kweli Msasani. Hapana, hapana. Kwa hiyo hii kubadilisha zile management za kisasa zenye umri, hata kama ni wazee lakini wafanye kazi na vijana waweke katika kusaidia hili jambo. Yeah.
Tutafikaje huko?
Tutafika kwa kuamua na kwa kuona, kwa sababu ukiangalia kama sisi mpaka sasa hivi, hii nafikiri B Band inawezekana ikawa katika bendi zilizokaa kama band kwa miaka mingi zaidi, top 5 ya bendi zilizokaa Tanzania kwa muda wote, B Band tunakuwepo. Kwa hiyo si jambo rahisi. Kwa hiyo unaweza kujifunza kwa kuona, na bado still sisi mpaka leo hii tunafanya kazi nyingi, tunaaminika na taasisi mbalimbali, tunaaminika na mashabiki, kama vile ndo tumeanza kutoka Nzela imetoka jana ujuzi. Yes.
Nzela hiyo kuna mtu huko anasikiliza na kuangalia Nzela, tutarudi hapo. Lakini hebu tuangalie vijana wengi au wasanii wengi wanalia kuhusiana na masuala ya management.
Yeah. Yeah.
Na wengine kwa mfano, saizi ungekuwa na manager anayekumanage wewe nisingekupata kwa urahisi zaidi. Kwa sababu ili nikupate nipitie kwa manager, na manager naye akitaka ndio naweza nikakupata Banana.
Yes, yes.
Hili limekuwa kikwazo cha wasanii wengi kukua au wanamuziki wengi kukua na kusonga mbele, na hata wakati mwingine kupima ule uwezo wao wa kuweza kuzungumza na kujieleza.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hao managers wakati mwingine wanasemekana Dogo Pattern amelalamika kupunjwa. Hili unalitazama vipi kwamba msanii mwanamuziki vema awe na management au kama anaweza kujisimamia ni rahisi kiasi gani?
Kinachotokea wanashindwa kuelewa. Nafikiri pia hata hawatakiwi waitwe wale mameneja wao ni mameneja. Wale ndio masponsors wao. Kwa sababu na wao ndio mabosi wa wasanii. Lakini inatakiwa ifanye kazi tofauti, kinyume na hivyo. Msanii ndio boss wa manager. Kwa mfano kama Bananazorro, manager wangu ni Steve. Mimi Steve, mimi ndio bosi wake. Lakini Steve sio bosi wangu mimi. Lakini sasa wasanii wengi hapa unakuta manager ndio bosi wa msanii, wewe umeelewa?
Ndio mwenye sauti hasa.
Manager ndo anasimamia mikataba yote, hata msanii hajui, kwa sababu okay, mtu anaweza akafanya mkataba wa kwanza akafanya sahihi, lakini ikishafika mikataba 10 na wewe hujui hata mikataba inasainiwa vipi, automatic mtu atakuwa tempted tu. Na baada ya muda hata kama alikuwa hana kitu, anakuwa amekuwa bosi wako bila wewe mwenyewe kutambua, kwa sababu automatic ukihitaji milioni 1, milioni 2 kakupa, kakukopesha, umeelewa bwana? Unataka kwenda kushoot South Africa, umepelekwa. Kwa hiyo automatic anakwambia bwana, wewe hamna kwenda popote, usitoke ndani.
Na hutoki.
Utoki, huwezi kutoka. Kwa hiyo cha msingi natakiwa kubadilisha hiyo mifumo na kuwaelewesha wasanii namna sahihi, yes, ya kuwa na management.
Kifungo hicho lakini.
Kwa sababu lazima uwe na management, uweze ukaenda mikutano yote, uweze ukapanga ratiba yako nzima ukaanza kukumbuka hapa na concert na festival sijui wapi. Kwa hiyo lazima management iwepo.
Kwako wewe ikoje?
Yeah, I am the boss of my record label na my company. Kwa hiyo meneja wangu na sio meneja wa kwanza, ingawa ndo meneja bora umeona sana sasa hivi, lakini tushakuwa na managers wengine mbalimbali kwa vipindi tofauti. Yes.
Na ambaye wewe ndio unayemwendesha na anakwenda.
Yes, of course. Na vizuri kabisa tu.
Kwa nini kwa wengine haiwi hivyo? Kwa sababu naona mazingira kidogo yanagumishwa, naweza nikatumia Kiswahili cha mtaani, yanagumishwa kuweza kumfanya huyu asonge.
Cha kwanza ni ufahamu. Sisi tumechukua muda mrefu sana kwa mfano kujifunza namna sahihi ya kuanza kutoa miziki yetu mipya. Ili hivi tutafanyaje? Kwa lazima mtu ukae chini pia uwaze, kwa sababu kwa nini fulani anakwama? Kwa nini fulani anakwama? Leo hii msanii ana sign label mwaka huu Januari, unashangaa mwezi wa 10 anasema mimi basi sitaki tena label, hata nijiue kabisa. Sasa inakuwa hii, inakuwa sasa yaani wewe ulitaka tu kuimba uimbe vizuri, lakini kwa nini? Kwa hiyo lazima pia wasanii kuwa makini na hii mikataba na hizi record label hizi za Kitanzania, mikataba wanaingia, kwa sababu sio michezo.
Naam. Nikitazama band as a band inahitaji muda, uwepo na nidhamu ya hali ya juu ili kuweza kuifanya hiyo bendi kuitwa band.
Yes. Sana. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
B band inawezaje kukusanyika kwa wakati, kufanya mazoezi kwa wakati na utunzaji pia wa vifaa, na kama vile vifaa basi vitakuwa vimeleta matatizo, inafanyikaje?
Cha kwanza kwanza kuhusu swala la vifaa, tunashukuru tuna timu yetu nzuri katika hilo jambo ikiongozwa na Dr. Hans Balo, anasimamia vizuri hilo swala. Na kuhusu swala la Sisi kufanikiwa, kwanza cha kwanza discipline. Sisi by nature tumejikuta tumechaguana na tumekutana tukiwa na discipline za hali ya juu, umeona?
Ndege wanaofanana
Lakini tushakutana pia na wanamuziki mbalimbali ambao wenye tabia nzito, umeona? Lakini walishindwa.
kwenda na mwendo wenu.
Walishindwa. Utashindwa tu kwa sababu sisi tunatakiwa saa 12 tuwe kazini. Kwa mfano tukitoka hapa sisi tunaenda kazini moja kwa moja Diamond Tiffany Hotel.
Oh.
Umeona? Yaani straight kutoka hapa tunaenda kazini moja kwa moja. Kwa hiyo tuna saa 12 sisi tutakuwa pale mapema sana, tutakuwa tumefika pale hata saa moja kabla wapigaji wetu washafika sasa hivi wanafanya sound check. Yes. Yeah.
Nini ambacho kinawafanya mnatembea pamoja? Kuna madarasa, kuna mazungumzo, kuna maonyo. Namna gani kuishi pamoja na watu wenye tabia tofauti?
Cha kwanza nafikiri ni psychology, hiyo ni jambo linajulikana kabisa. Tabia za kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana makuzi yake, kuna wazee, kuna vijana, kuna watu, kila mtu ana mambo yake. Kile cha msingi ni kwamba tumeamua na tuna utaratibu, umeelewa? Kuna namna ya adhabu za kiofisi ambazo zipo kwa mtu akifanya jambo ambalo si sahihi. Ya hiyo ni jambo, ni utaratibu unajua.
Mnajitenga vipi? Manake burudani na pombe, baba mmoja mama mmoja, B-Band inafanyaje?
Kila kitu tunafanya kiasi.
Kila kitu kwa kiasi.
Kwa kiasi.
Twende Nzela bana.
Dada kanipigia simu eti umetoroka nyumbani, hawajui hata kisa nini, hata kisa nini, habari zimetapaka mjini, una ujauzito ulopewa na mpiga debe, na mpiga debe, Nzela mama mama nakuita mwana, mama kone mwana, mama nakuita mwana, yeah, mama kone mwana.
Nampiga debe, mama nakuita mwana, mama kuone mwana, mama nakuita mwana, mwana kuone mama.
Oh, Nzela.
Oh Nzela, Nzela wa mama, oh Nzela,
Ayoyo. Oh, Nzela mwana mama.
oh Nzela, ahi Nzela mwana wa kwetu mama, oh Nzela.
Nzela mwana kwetu mama. Nzela dada yangu rudi nyumbani, sisi tunakutafuta, nipo hapa na mjomba yetu Nzela.
Watu
Tumezaliwa wawili Nzela, jua mama unampata hapo Nzela. I will miss you Nzela, where are you, mama?
Nzela, where are you mama?
I will miss you Nzela, where are you, mama?
Ah, yeah.
Mbona yeya? Sasa kuna mtu anakuuliza bwana kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapa, anaitwa Olivia.
Yes. Yeah.
Naomba Banana atuambie, je, yuko tayari kufanya singeli?
Yes. Okay. Yes, of course. Katika plan hiyo ipo. Kwa sababu muziki ni muziki mzuri, sio muziki mbaya, na tunaendelea kujifunza kwanza pia unafanyikaje fanyikaje, ili sauti iweze kutoka hiyo haweza. Kwa hiyo sasa tunaangalia namna gani tutaweza kuimba inavyopaswa, ila ni unajua tunasema kitu kimoja, lazima ujifunze utamaduni wa kitu fulani kabla hujakifanya.
Okay. Huyu bana anaitwa Calva Dostoto anasema ningependa kumuona Banana na hiki kizazi kipya cha muziki. Sasa ungependa okay, ukichanganya. Hii ni band. Unaweza ukachanganya. Kwa mfano, Twanga Pepeta walikuwa wanatoka pale wanakopiga wanaenda Amana na wanaingia nao wanapanda jukwani wanaimba.
Yes.
Vipi wewe mtu akija kutoka alikotoka, mna ushirikiano, akapanda jukwani akapiga pale?
Yes, mara nyingi sana tunafanya hivyo, na ukiachia EP ya B Band ambayo tayari imemalizika, katika EP yangu ambayo itakuja nafikiri mwanzoni mwa mwaka kesho inshallah. Kuna wasanii wa kizazi kipya kadha ambao tutataja majina baadaye, tutashirikiana nao.
Baadaye.
Yes.
Ipi ambayo tunaweza tukaionja sasa hivi katika hiyo ipi, au ni siri kwanza?
Eh? Ah, sina mpaka zitoke. Yes.
Hatari wewe. Unahisi katika zile zote ambazo umekushapita nazo, ni kitu gani unaweza ukatupa sasa hivi kuhusiana na utofauti, ugumu, urahisi na changamoto uliokushapitia na kwamba hiki kilinitoa jasho?
Cha kwanza kuelewesha mashabiki kwamba sisi sio bendi ya muziki wa dance. Umeelewa? Sisi sio bendi ya muziki wa dance. Sisi ni bendi ya muziki wa live, tunapiga live muziki mbalimbali. Na kuwaelewesha pia washabiki kwa maana kwamba sio kwamba bendi inatuzuia, inanizuia mimi kurekodi muziki wangu na kutoa kwa kila siku kama wasanii wengine wanafanya, lakini kinachosababisha ni kwamba lazima tusome soko, tulikuwa tunalisoma soko na tuwe tayari kifedha katika kuhusu swala la uwekezaji, kwa sababu hilo nalo ndio sasa hivi lina play part kubwa kuliko kitu chochote. Hata kama unaimba vipi, lakini kama hujawekeza au hauna namna yote support ya financially, Hauwezi kufanya kitu chochote. So video, music videos, hela, kurekodi hela, kufanya promotion hela, yani kufanya media tour hela, yes.
Na kwa swali la pekee la uzushi mwisho mwisho kabisa, ungetamani mwanao asimame jukwani kama baba yake?
Of course, sema kinachotokea sasa hivi watoto wangu wote wanafanya vitu, wanapenda muziki, wanajua kuimba na wanafanya vitu vingine. Umeona, wanacheza mpira, wanafanya, yes, mdogo anapenda, anasoma, anafanya mambo yake, lakini muziki upo ndani kwa sababu sisi muziki tunao ndani. Na uzuri sasa hivi sasa sisi watoto wetu hao wanavyokuwa tunawapa options za kuchagua na tunasupport kila wanachokifanya. Yeah. Yeah. Ingawa cha msingi kabisa tunasisitiza sana swala la elimu. Yes. Hiyo ndio kipaumbele cha kwanza.
Hilo ndio kubwa. Naam, shukran sana. Mimi nakushukuru Banana, Ismail, Bob Rudala, wifi yetu wa taifa.
Oh yes. Oh yeah. Oh yeah.
Shukran sana B Band pia kwa kuwa nasi leo.
Yeah.
Ninashukuru na nimefurahi sana ushirikiano ambao umetupatia kwenye BBC Swahili, Nyota wa Afrika Mashariki. Wakati na mara nyingine tena tukijaliwa, karibuni sana. Kwa hivyo karibuni wasikilizaji kwa mara nyingine tena, na washukuru kwa kuwa nasi katika matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya BBC kwenye Nyota ya Afrika Mashariki. Banana Zahiri Ali Zorro leo ndio tulikuwa naye, na hivi nikimwachia akielekea kwenye maandalizi ya kuwaburudisha waja wengine huko mbele, wapunguze makasiriko. Lakini mnatuachachaje sasa?
Subira yangu ndiyo hilo niponza.
Wewe hatari wewe.
Ngoja ngoja naonekana zoba, kwa sababu nilimpenda
We
Nilimpenda kweli, nilimpenda
kweli, kwa sababu nilimpenda kweli.
penda mwenyewe.
kweli,
Mawazo mawazo
Ah,
yatawala kichwa changu,
yatawala kichwa changu, maumivu maumivu yamevunja moyo wangu.
taniua. Yala. Yeah.
Kusubiri kusubiri
Ah.
nimekusubiri mpenzi wangu,
nimekusubiri mpenzi wangu, lakini umekuja kuvunja moyo wangu. Nilikuwa nikiaminia nisifanye jambo
We.
jambo lolote na wewe,
lolote na wewe.
Funge ndoa.
tumalize na masomo,
Somo
umebadilika mama.
nikasema.
Ah. Shukran.